Ziko haki za aina nyingi. Kuna haki zile ambazo zilipatikana kutokana na tamko lile la mwaka 1948 ambalo limeeleza haki za ujumla. Lakini vile vile kuna haki ambazo zimetokana na mikataba mingine ya kimataifa kuhusu haki hizo za binadamu. Lakini vile vile kuna haki nyingine za makundi mbalimbali. Sasa swali nafikiri limeuliza tu kwa ujumla, halikufafanua hasa ni eneo lipi. Lakini kwa majibu ya ujumla ni kwamba naweza kusema kwamba katika Tanzania kwa sasa hali ya haki za binadamu ni nzuri. Ninasema hivyo kwa maana kwamba tuangalie mambo ambayo yanafanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kwanza tukianza na zile haki za kiuchumi, haki za maendeleo, tuseme haki za uchumi, haki zinazohusiana na masuala ya kijamii na haki za utamaduni. Ukiangalia katika haki za kiuchumi utaona kwamba serikali hii ya sasa hivi ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, serikali imefanya mambo mengi makubwa. Nadhani mtaona kazi kubwa ambayo inafanyika katika kutengeneza miundombinu, barabara, ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa bwawa la umeme kwa ajili ya kuzalisha umeme. Kwa upande huo wa miundombinu, kwa hayo machache naweza kuyatamka hayo. Katika eneo hilo ni kwamba miundombinu hii inapojengwa, manake inafungua fursa za biashara, inafungua fursa za kiuchumi. Lakini katika haki vile vile zinazohusu haki za kijamii, mtakumbuka kwamba serikali imefanya jambo kubwa sana katika upande wa elimu. Mtakumbuka masuala ya elimu bure, mtakumbuka wanafunzi wanapata mikopo vyuo vikuu. Lakini vile vile katika upande huo wa elimu wanafunzi wa shule kuanzia primary mpaka sekondari hawalipi ada. Na kwa upande mwingine wa afya, haki za kijamii, upande wa afya, mtakumbuka yamefanyika mambo mengi sana. Hospitali zinajengwa, serikali imeongeza bajeti ya dawa, lakini vile vile kuna mfumo huu wa bima ya afya na kadhalika. Sasa ukienda kwa upande huo, labda kwa ujumla niseme kwamba serikali inafanya vizuri sana. Sasa sijui aliyeuliza swali kama alikuwa na maana ipi, lakini vile vile kuna haki hizi tunaziita haki za kiraia na za kisiasa. Labda pengine kama alikuwa analenga huko. Lakini kwenye haki hizi vile vile kuna mambo mengi sana ambayo serikali imefanya. Na kitu cha msingi nafikiri katika haki hizi ni namna ya kufuata sheria, taratibu na kanuni. Kwa sababu hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika bila kufuata utaratibu. Na mara nyingi wanaolalamika kwa mfano kwamba haki hazipatikani, nafikiri wakati mwingine tatizo lao kubwa ni kwa sababu ama hawataki kufuata utaratibu ambao wanaufahamu, ama wana njia nyingine. Lakini ukienda kwenye swala la kufuata utaratibu ni kwamba kila mtu, kama kwa mfano ni masuala ya uchaguzi, sheria zipo na kanuni zake. Sasa kama tutaendelea kufanya au kutekeleza majukumu yetu bila kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, basi labda hapo ndio tutakapofikiria kwamba pengine haki hizi hazipatikani.